Kwa majina naitwa Asia Ramadhani Michael, ni mhitimu. Nilimaliza shule ya sekondari lakini nikawa nyumbani bila kazi yoyote. Kwa hiyo nafasi ilipotokea nikawa nimejaribu na nilipata hii nafasi, nikaja kujifunza fani ya ushonaji, na nilipofika hapa nilikuwa sijui kitu chochote kabisa. Lakini baada ya kufundishwa na walimu wakufunzi wangu, wamenifundisha njia tofauti tofauti kuhusiana na swala zima la fani la ushonaji. Watu ambao katika shukrani siwezi kuwasahau, kwanza naomba nimshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ameweza kutusaidia sana kutuletea hii fursa sisi kama vijana kujifunza ujuzi aina tofauti tofauti.
Kwa jina naitwa Ibrahim Manyama, ni muhitimu katika chuo cha maendeleo FDC Sengerema katika fani ya umeme. Kwa kweli nimehamasika na mafunzo haya, kwani kipindi niko mtaani nilikuwa sina kitu chochote au maarifa yoyote pindi nilipomaliza kidato changu cha sita. Lakini kupitia matangazo yaliyotolewa nilihamasika kutuma maombi, na haya maombi nilipokelewa, na nilipopokelewa nimekuja kujifunza ya mafunzo na nimepata ujuzi mpya ambao nitaenda kubadilisha jamii na taifa kwa ujumla. Utofauti uliopo kati ya mimi na wale ni kwamba mimi nimepata mafunzo ambayo yataniwezesha kujiajiri au kuajiriwa, kwa maana kwamba nimepata ujuzi kupitia hii fani ya umeme, nimepata ujuzi ambao utanisaidia katika kufanya shughuli inayoendana na fani yangu kama vile kufunga wiring, lakini pia na kufanya biashara kama vile kuuza vifaa ambavyo ni vya umeme katika jamii na taifa kwa ujumla.
Yaani toka nimefika hapa chuo kwa kweli napenda kushukuru kwa sababu nilivyokuwa huko mtaani na nilivyokuja hapa chuoni nimepata mabadiliko makubwa zaidi kuliko nilivyokuwa huko mtaani. Nimefika hapa nilikuwa sijui kushona nguo, hata kama mtu akiniambia kwamba hivi shona suruali hii hapa, hata shati nilikuwa siwezi kukata.
Kwa majina anaitwa Buzika B Method, ni mwanafunzi ambaye anakwenda kuhitimu siku ya leo hapa chuo cha FDC Sengerema. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii kwa sababu ni vijana wachache sana ambao tumepata nafasi ya kuhitimu mafunzo haya. Nimekuwepo hapa kwa muda wa miezi takriban miezi 6 na leo tunahitimu mafunzo kwa fani mbalimbali. Mimi nimekuwa nikijishughulisha na fani ya ushonaji kwa sababu nilichagua fani ya ushonaji ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni, na nimekuwepo hapa nilikuwa sifahamu baadhi ya vitu. Kwa mfano katika swala la ushonaji kuna ushonaji wa mishono tofauti tofauti ambao uliopo katika karne hii kutokana na mabadiliko yanavyoenda. Kwa nafasi hii pia nipende kutoa wito kwa vijana wengine ambao waliopo mtaani ambao hawana kazi, wamekaa tu majumbani, labda pengine wamemaliza masomo lakini hawana ajira, wasikate tamaa. Unaweza ukachukua nafasi ukaja ukaomba maombi hapa endapo utakaposikia wametangaza nafasi zingine tena za vijana kuchukua ujuzi. Na nipende sana kushukuru serikali ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, maana ndio wamekuwa ni wadhamini wetu kutuwezesha kwa muda ambao tumekuwepo hapa. Nashukuruni sana.
Kwa majina naitwa Monica Lukeha, mkuu wa chuo Sengerema FDC. Tuna mahafali ya wanafunzi wanaofadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu ambao ni vijana 227 sasa. Vijana walianza tangia Januari 2022 na wanahitimisha mafunzo yao leo. Mafunzo yalikuwa ni ya fani tano ambayo ilikuwa ni umeme wa majumba, ufundi magari, uwashi, ushonaji pamoja na uungaji vyuma. Vijana wamepata mafunzo mazuri sana darasani ikiwa ni nadharia pamoja na vitendo. Lakini pia walipata nafasi ya kwenda field kwa muda wa miezi miwili ambako kule wamejifunza vitu vingi sana katika eneo la kazi. Lakini katika mafunzo pia tuliwapa stadi laini ambao wanasema soft skill, ikiwa inamaanisha walipata communication skills ama Kiingereza, wakapata ujasiriamali, ila pia wakapata stadi za maisha, yani life skill. Na ninaamini baada ya mafunzo haya vijana lazima watakuwa na michango chanya katika jamii yetu, kwa sababu wamepata mafunzo ya ufundi, lakini pia wamepata stadi ambazo wakaanza ujasiriamali, wakaanzisha biashara, wakaanzisha ufundi wao katika karakana tofauti tofauti huko mtaani na wakajipatia maendeleo binafsi. Kikubwa zaidi naweza nikashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwasaidia vijana wa Kitanzania, hasa hasa kwa kutoa fedha kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu fedha hizi zinawasaidia vijana, kwa sababu ikumbukwe mradi ulikuwa unatolewa bure bila malipo. Ikiwa na maana kwamba mwanafunzi anaweza kusoma kwa hiyo miezi 8 hakutoa hata senti 100, kafadhiliwa na serikali. Kwa unaweza kuona ni kwa jinsi gani serikali inapambana kuwasaidia vijana wa Kitanzania kuwatoa pale walipo.
Na kuwawezesha waweze kujitegemea, na mwisho wa siku Tanzania yetu ina maendeleo chanya, kwa sababu ukimuinua kijana maana yake umeinua taifa. Wito wangu pia kwa jamii, fursa hizi zinatoka mara kwa mara, ikiwa na maana kama mwaka umehitimu maana yake tutaomba tena mwaka kesho tutakuwa na intake nyingine. Wachangamkie fursa tunapotangaza, waje waombe kwa wingi, wajiunge kwa wingi, wapate maarifa ili waweze kujisaidia wao kwa wao, lakini pia kuliinua taifa letu. Kwa kifupi naweza nikasema ni hayo. Asante sana ndugu mtangazaji.
Sisi vijana ndio wenye dhamana ya kuweza kulifikisha taifa letu mahali ambapo linatakiwa kufika. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sasa hivi amedili sana na vijana. Elimu na fani uliyoipata ni kama talanta. Kwa hiyo ukienda mtaani, usipoenda kuitumia ukajiingiza kwenye vitu ambavyo havifai, utanyang'anywa na itapotea kabisa. Lakini ukienda kuitumia vizuri, ukaitumia kwa uaminifu kwa kujenga taifa, na kuhakikishia utafika mbali.